Sana, yani pengine Watanzania wanisikilize kwa makini hoja yangu. Unajua, tukiwa tunauzungumza mpira kuna majibu mawili kama vilivyokuwa vilabu viwili.
Ndio.
Yani majibu ya wapenda mpira yako hivi. Yani mimi napenda Simba, sawa, nitakujibu mafanikio yameegemea wapi. Huyu bwana anapenda Yanga, akikujibu majibu yake yatakuwa anakujibu majibu yameegemea wapi.
Ndio. Kwa upande wake, kwa upande wake
Ehe. Sasa tukisema tumlaumu sana Karia, mimi nasema katika marais wa mpira kwenye hili taifa wamefanya vizuri Wallace Karia.
la Tanzania. Kwa hoja ipi sasa?
Ehe. Kwanza timu ya taifa, si umenielewa?
Kufuzu AFCON.
Kwani sio hatujaendaga huko?
Mwingine nani? Mwaka gani ulikuwa una akili?
Tushaendaga toka miaka hiyo tushaenda tushaendaga tufanyaje bwana wewe?
Mimi nazungumzia kwa umri wangu, sawa? Ametutengenezea mazingira ya huu mpira sasa kuuelewa, yani kuuelewa.
Kina Chazo wamecheza huko.
Ndio maana leo tunatoa kasoro za mpira,
Kina Rodgers kila Tenga wamecheza huko. Unasema yeye leo.
si umenielewa? Yani mimi nasema si ndo aliingia kwenye ule utawala wa kweli,
Kina Adolf Richard wamecheza huko. Sasa kina nani?
kwa hiyo naye amepita na ule upepo.
Anaongoza mpira nini kama naye hataki Ndondo Cup?
Lakini mimi nasema katika viongozi wa TFF waliopita, huyu bwana akafanya vizuri kwenye utawala wake.
Wewe kiongozi wa mpira hataki Ndondo Cup, wewe kiongozi wewe. Wewe mtu wa mpira kweli wewe?
Sasa hivi Kigamboni
Mimi simuelewi jamaa.
Kafanya vizuri.
kunajengwa nini? Kigamboni kunajengwa nini?
Academy.
Mpira unaanzia chini, au sio bwana?
Tanga nani alishawahi kufanya?
Yeye unataka nini?
Na viwanja vilikuwepo.
Sasa.
Sasa mimi pengine labda niseme, yani mimi labda mimi niombe serikali niungane na yule mbunge yule nani Sanga sijui yule. Viwanja vyote vya nchi hii vya mpira kasoro kiwanja cha Azam vinamilikiwa na CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Ehe, kama tunautaka mpira uwe, yani tucheze mpira kweli, wangetutengenezea viwanja. Kama wangetutengenezea viwanja tukapata viwanja 10 tu kwenye hii nchi, hapa mpira upo mwingi sana.
Samia alisema mpaka leo hujafanya.
Hapa mpira upo mwingi.
Ehe, alafu kuhusu swala la Ndondo Cup, kuhusu swala la Ndondo Cup, hawa bwana mimi naona kama wanatoa povu. Hii sheria hii haya mashindano ya Ndondo Cup yalikuwepo kwa ajili ya wachezaji wa mtaani wasiyekuwa na timu, si ndio? Sasa yamekuja kutoka maana kutuletea wachezaji watano,
Sasa wachezaji ambao
kutuletea wachezaji watano ambaye tayari washapata ajira.
Wachezaji watano ni kwa ajili ya kuongeza mapato wakionekana.
Wachezaji watano wasingo waweka ili tutafute huku vipaji ambavyo vitaenda kuingia kwenye hizo klabu na wao wakapata ajira.
Hivi kumbe huyu hajui huyu. We kumbe hujui. Wachezaji watano hao kwa ajili ya kuongeza mapato.
Tunashauri
Wachezaji watano?
Wachezaji watano hao kaka, wachezaji watano hao wanaoongezwa kwenye timu kama ya Keko Fencha, ya Kauzu,
Wa mashindano.
Msosi,
Msosi, labda watano wametoka Simba mfano huo, kwa sababu ndio timu ya mpira hiyo Tanzania.
Kagera.
Alafu Simba alafu wengine watatu labda watoke Yanga.
Simba hapo nimekuelewa.
Ukisikia hivyo mtu yani tololi
Pale mabingwa wa nchi Tololi yuko leo anacheza Kevin Yondani, wataka kumwangalia.
watu wanajaa. Watano hao ni kwa ajili ya kuongeza mzigo.
Mbona Yondani akicheza na polisi kule watu hawajai kule
Sasa hizo unazisemaje hizo
Wapi?
taifa?
kanuni?
Kwanza polisi timu.
Mimi
Sasa Yondani
nasema hivi, wachezaji watano hawaiathiri timu au kuathiri mashindano au nini.
Polisi timu.
Kikubwa kwamba zile ni kanuni zao wao wamepanga kwenye mashindano. Mashindano yoyote duniani lazima yawe na kanuni.
Yawe na kanuni. Sasa mjomba, sawa, hapo ulikuwa unazungumzia pia, alikuwa tena anadokezea uongozi wa Karia kwamba ni uongozi wa mafanikio makubwa.
Lazima. Sawa. Uongozi wa Karia mafanikio upi? Mimi sioni kama anakataa Ndondo Cup.
Si watu wameenda AFCON huko, watu wameenda si watu wameenda AFCON.
Kama anakataa Ndondo Cup kuna mafanikio? Kwani mafanikio yanaanzia juu chini? Nauliza mimi, mafanikio yanaanzia chini juu?
Ulikuwa unasema kina nani alienda AFCON? Wakina nani wa nyuma?
Kina Leodegar Chilla Tenga, kina Adolf Richard wamekwenda huko, kwani kina King Kibadeni Mputa wote wamekwenda huko.
Kibadeni Mputa.
Sasa bwana, sasa kwani hao hawajawahi kwenda huko? Kwa kaongoza nini sasa yeye? Kama anakataa Ndondo Cup anaongoza nini? Yeye kikubwa anaangalia nauli. Yeye anataka hela. Sawa, anaona kama anakosa hela. Mimi nakwambia hii live kwa sababu huwezi kuzuia Ndondo Cup ikiwa kama wewe kiongozi mkubwa namba moja. Unataka vijana, utawapata wapi? Mtu anatoka kule anaingia kwenye ligi kuu, unamuona wewe mzuri unamuingiza timu ya taifa. Si unavyokuwa?
Vijana wapatikana kwenye Ndondo Cup.
Sawa, serikali yenyewe inaandaa kwa sehemu za academy sio wapi nini. Wewe unakataa Ndondo Cup unataka nini sasa? Unataka tu wenye gongo au? Wakabe. Acha mambo kijinga.
Mjomba akamwambia wataka tu.
Ujue iko vipi?
Hao ndo watu wana uchungu.
Sisi hapa hii Ndondo Cup. Yaani sisi hapa tunasema ndondo. Sasa Ukalia amekataa Ndondo Cup au kakataa ndondo kwa ujumla wake?
Yaani amezungumzia mashindano ya Ndondo Cup.
Huyu anataka tuirekebishwe. Yarekebishwe.
Sio yote ambayo yanafanyika.
Sio yote
Mashindano ya Ndondo Cup nafikiri ni mashindano maarufu. Nafikiri jina la Ndondo linabeba bidhaa ya Ndondo Cup ya mashindano ya mchangani.
maarufu.
Lakini ndani ya Ndondo Cup kuna ligi kubwa ambayo inaendeshwa na DRFA ya Ndondo Cup. Ndio hiyo imesema kwamba inaathiri mfumo wetu wa ligi.
Sawa sawa.
Yaani kuna kipindi mechi zinachezwa, kuna ligi inachezwa, lakini pia focus hata ya wachezaji inaonekana inakuwa kule sana kuliko katika vilabu vyao.
Na yeye maana yake anataka irekebishwe,
Yeye aongeze promo kwenye promo ligi
Basi yeye,
irekebishwe.
yake.
kwa hiyo yeye anapotaka yeye ni Ndondo Cup irekebishwe au iondoke,
Hajazuia, anataka irekebishwe. Irekebishwe. Ndio shida yake yeye.
Ameongelea namna jinsi ambavyo inavyoathiri.
inavyoasili wachezaji.
Kwa hiyo moja kwa moja inavyoathiri ligi, mfumo mzima wa ligi.
Mimi hapa kwa mawazo yangu Karia ana shida. Kalia hapo ana shida.
Mwenye shida ni nani?
Wenye shida waandaaji.
Waandaaji.
Wewe unavyoona sasa, wewe kwa experience yako, sababu wewe ni mda wa soka muda mrefu, tumezungumza hapa vitu vingi.
Sawa sawa.
Wewe unavyoona inaathiri ligi ama haiathiri?
Ligi haiasili kwa sababu nani haiasili ligi? Kwa sababu michuano ya Ndondo Cup inaanza mwezi wa 6.
Ha?
Wakati huo ligi ilishaisha, ligi ya Tanzania.
Maana mwezi wa 4 ama
Yule
Wa
wa 5.
hazuii, anataka irekebishwe kwa sababu inaingilia na kwa mashindano ya kawaida.
tano mwezi wa 5 au wa 4 ligi inakuwa imeisha. Kwa hiyo hakuna mwingilio wowote kati ya ligi na nani.
Unajua brother Juli, hapo mimi naona pana vita ya biashara.
Ha?
Hayo ndo
Hapa mimi naona kama pana vita ya biashara. Unajua, ngoja subiri kwanza.
Hebu mpe.
Vita iliyoko hapa ninachokiona mimi kwa mtazamo wangu, samahani lakini kama naingia kwenye biashara za watu. Kwa sababu Ndondo Cup inarushwa na Clouds unajua. Umeona? Alafu Premier inarushwa na Azam.
Hata Azam msimu uliopita ameonyesha Ndondo Cup.
Na Azam alikuwepo.
Na Ndondo Cup pia amerushwa.
Azam
Sasa hapa
Ndondo Cup ni bidhaa ambayo ipo.
wadhamini ipo wazi.
Mtu anayetaka kununua unawekeza pesa.
Ipo wazi. Yeyote anaweza akanani.
Unawekeza.
Kuna kipindi anaonyesha watu wengine, wanaonyesha Clouds Plus, wanaonyesha Azam, wanaonyesha Clouds
Sasa
Azam na
yenyewe pia.
okay, basi naomba nirudi kidogo kwenye kuathiri ligi.
kadhalika.
Sawa? Mimi nasema kwamba Ndondo Cup haiathiri ligi, ila Ndondo Cup inaonewa wivu.
Ndondo Cup inaonewa.
Hilo. Sijui unanielewa?
Au Ndondo Cup
Ndondo Cup inaonewa wivu.
wivu upi?
Sawa?
Hebu fafanua.
Wivu wa Ndondo Cup ni hivi, kwa nini watu wanajaa kule na watu wameipokea kwa mikono miwili, watu ziko nyingi kule tofauti na pale Taifa.
Upi?
Sijui unanielewa kitu kama hicho.
amsha
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo
Alafu kila timu ina mashabiki.
Wangoni mnapenda kuimba imba.
wao wanakuja, sisi mbona Premier inaandaliwa kwa gharama kubwa, sawa?
Yuli, hawa Wangoni wanapenda kuimba imba.
Kwa gharama kubwa na nini na nini, halafu inakuwa kama vile haijapokelewa kama inavyopokelewa Ndondo Cup.
Sasa kama ni hivyo basi TFF ibadilishe tu. Iwe ya nchi nzima hii.
Sasa mimi nasemaje?
Kama inaonewa wivu.
Sio kwamba Premier haina mvuto, waongeze promo hapo, au sio?
Kwa hiyo manake promotion inaonekana ndio kuwa tatizo.
Ndio tatizo kwenye Premier League.
Unasikia?
Yaani Premier League kwa tu mechi leo fulani na fulani, lakini mishemishe ni ndogo.
Mimi nasema hivi, kikubwa hakuna chochote hapo kilichotokea zaidi ya bifu kati ya Shafii na Karia. Hakuna kitu kingine. Yaani mimi naongea niko clear kabisa hivi. Yote hizo zote si vibadilisho si nini, sababu tu.
Shafina nani?
Lakini ndio maana wewe usimuona Shafii kafungiwa. Amefungiwa kwa sababu gani?
Sasa amefungiwa kujihusisha na masuala ya kimichezo. Yule si ni mjumbe wa TFF, anaingia kwenye mikutano mikuu.
Kwa nini amefungiwa? Kwa amefanya kosa gani? Amefanya kosa gani?
Sasa
Ameongea labda kitu kinyume na nani na utaratibu.
kuna chapisho alilichapisha kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo kidogo ilikuwa haina ukweli, na yeye amekubaliana hilo swala na akasema aliyechapisha sio yeye, ni mtu ambaye anafanya kazi ya kutumia Instagram yake.
Kwamba Kwa hiyo ndio umfungie.
Hiyo amefungiwa kwenye kujihusisha na masuala ya kimichezo.
Kwa hiyo sasa baada ya kumfungia anaingia huko kwenye mashindano ya Ndondo Cup.
Haiathiri Ndondo Cup.
Wewe ugundui kitu hiyo?
alikuwepo toka mwanzo.
Wewe hujagundua kitu?
Mimi sijui hapo.
Wewe hujagundua kitu?
Mimi sijui.
Hujagundua kitu kama jamaa ana bifu na Shafii? Huyu ana bifu na Shafii, wadau wa mpira ndo hao. Kina Shafii kina nani? Sawa? Yeye kiongozi wa mpira, lakini wanaopandisha mpira hapa ni hao kina Shafii kina nani wanaangalia vipaji. Ndio watengeneza watu wa academy na nini. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yule ana ugomvi na Shafii, hakuna kitu kingine. Hakuna cha kusema si Ndondo Cup ina nini. Hakuna athari iliyotokea Ndondo Cup toka ianze hapa. Hakuna athari.
Sasa.
Kwa sababu ligi kivyake, Ndondo Cup kivyake.
Swala haya ya kuboresha na hivi vilabu vingine kama Msosi, si watu gani wanaoshiriki ndondo. Maana huwa tunafanya kuna wakati fulani kwamba lazima tufanye nini? Tukae, tuongee, tupange ili tuwaambie waandaaji. Lakini mara nyingi sana huwa tunasigana. Wengi sana yani huwa wengine hawakubali, wakizungukiwa.
Sasa nasikia mnaambiaga si masuala yetu wale kwamba mwezi mkakaa sehemu moja.
Sasa ndio hiyo.
Kwenye hilo ngoja nikwambie. Sisi mwaka ambao tulifanya vizuri zaidi, mimi na marehemu Kesi.
Mzee Kesi.
Tulienda pale Tulivyoitwa kwenye kikao kimoja kule Wengi. Tulikaa kabla tujatoka, tukasema tuunde umoja wa vilabu vile 32.
Wa vilabu.
Vinavyoshiriki.
Vile 32 tuliunda. Na niseme hiyo tulifungua akaunti pale na siku tukachanga tukaweka ile hela pale. Pale kuna 60,000. Mimi ndio mweka hazina kwa hilo kundi. Lakini kinini kilichotokea? Mwenyekiti wa lile kundi alikuwa anatoka Gomsi. Gomsi alipopigwa tu,
Alipoondoka kwenye mashindano.
Alipoondoka kwenye, yani mechi yetu tunatoka pale kuja kwenye mechi Hatua makundi ametolewa.
kwenye hatua makundi.
Na umoja ukafia hapo hapo.
Na simu na mimi tena kama pokea simu yangu. Yaani ile hela tulimwachia account na iko pale mpaka kesho. Na mimi nilifuatilia nikamwambia utaka uje hapa uje na mwenyekiti na katibu masignature muwepo hapo ndio mchukue hela.
Samahani kwenye.
Kwa maana ni umoja ni umoja anapokupa. Umoja wa ndondo ni kwamba sisi hapa vilabu vya ndondo mkikaa tu pamoja hivi mwanzo. Mkiita mimi nisha vilabu vyote vya ndondo tukutane kwanza. Ili wakileta proposal tumwambie Ili tushiriki moja, lakini hakuna umoja wako kwa sababu kila mtu anaenda kwa njia yake.
mnakuwa na kitu kimoja.
Kwanza viongozi wanabadilika. Leo kwanza anakuja kiongozi mwingine. Mkija muelewane. Akienda wewe ukiongea na mtu hapo sasa hivi kesho anaenda kwa taarifa bwana nini sema Keko Furniture tutaondoa. Sababu kwa hakuna usajili.
Hakuna umoja.
Keko Furniture utaondoka. Wasanii mkiondoka wengine wataingia. Kuna mwaka hapa vilabu vya vikongo vilikuwa vitano tu hapa.
Nakumbuka kipindi cha corona kile, kipindi cha corona.
Watu wa mpira walikuwepo.
Mimi nataka nimuulize swali.
Mimi tena.
Mimi nataka niwaulize swali hawa wanaosema Ndondo Cup ina faida.
Kwa hiyo platform kwa vijana.
Tukizungumzia vijana sasa. Hapa ilipofikia Ndondo Cup, naomba unisikilize. Sikiliza. Hapa ilipofikia Ndondo Cup sasa hivi. Sawa. Timu ambazo wachezaji hawachezi Ndondo Cup ni tatu.
Kwani
za ligi kuu?
Simba, Yanga na Azam.
Simba, Yanga na Azam. Ilipofika sasa hivi, yani kwenye wale watano unajikuta Keko Furniture ina wachezaji wengi sana. Sawa? Lakini kwa sababu mashindano yashakuwa magumu, hatuchezeshi wachezaji wa nyumbani kwa maana tunawajua sana, tunaenda kutafuta mchezaji sasa.
Watu wa kazi hao.
Watu wa kazi ambaye sasa atakuwa anachezea Kagera, tutamtoa Mbeya Kwanza, tu umeelewa?
Labda ligi daraja ya kwanza.
Sasa sijaona maana yake hii Ndondo Cup ni nini. Sasa tafsiri ya Ndondo Cup inaondokea hapo. Yaani faida ya Ndondo Cup hapo ndo tunaanza kuachana nayo. Ingekuwa sasa hawa Clouds na mashindano yao wakasema tunahitaji wachezaji wa eneo husika kama mnao, ndio ingependeza zaidi. Sawa. Hawa wachezaji ambao tayari wako Mbeya Kwanza, maana hao washapata ajira, hao tayari wameshaonekana. Tafsiri ya Ndondo Cup ingesimama vizuri.
Sawa.
Umeelewa?
Mimi nimekuelewa bwana. Wadau wa Under Tree hapa muona leo wameweza kushikana koo kabisa kwenye mjadala wetu mkubwa ambao leo tulikuwa tunapata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye kijiwe mjadala wa michuano ya Ndondo Cup ama michuano ya mchangani. Je, ina tija gani kwenye soka letu la Tanzania? Umepata nafasi ya kuweza kuwasikia viongozi, lakini pia umepata nafasi ya kuweza kuwasikia wadau ambao pia wameegemea kwenye mgongo wa Keko Furniture ambao ndio timu yao ambayo imekuwa ikishiriki mara kadhaa kwenye michuano ya Ndondo Cup, lakini pia ni timu ambayo imekuwa na mashabiki wengi sana katika michuano ya Ndondo Cup. Nao pia wametoa malalamiko yao kuhusu kamati ya uongozi, lakini pia wengine wametoa malalamiko kwa TFF, lakini pia wametoa pia nafasi ya kuweza kutoa maoni jinsi gani mashindano yaweze kuboreshwa.
Ila kuna simu hapa nimepigiwa.
Nasemaje?
Jumapili jamani. Shamba la Mkapa.
Sawa, kwa hiyo umepata nafasi ya kuweza kupata hayo maoni yote kutoka kwa wadau. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kupita katika peji zetu za mtandao wa kijamii tvc.tanzania, pia uweze kudondosha pale maoni yako kuhusu mjadala wetu wa leo ambao tulikuwa tukizungumzia hapa ndani ya kijiwe. Kijiwe kingine utakipata kesho kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka saa 2 kamili ndani ya TVC channel 197 kwenye dishi, channel 131 kwenye antena yako ndani ya kingamuzi kikongwe cha Star Times.